Harmony Whisper, Wrong Life, mara tatu, maisha mabaya. Harmony Whisper, Wrong Life, mara tatu, maisha mabaya yamenigeuza mtu mwingine. Nalala macho toka siku zile za madeni, nikamweka mke wangu rehani kwa bahati mbaya ya uchumi.
Kazi yangu nimeikamilisha, na pia nimeangalia mpaka pumzi zake za mwisho, lakini hili jambo linaniumiza sana, ila nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Hata mimi nimefanya kama wewe ulivyofanya. Nilimwambia apite kushoto, mimi nipite kulia. Kwa hiyo mimi na yeye hatuwezi kuwa pamoja tena. Cha msingi tuanze maisha mapya, lakini pia tunatakiwa kuhama, twende mbali sana. Hatutakiwi kuonekana tena kwenye hichi kijiji au kwenye huu mji.
Sasa tutahamia wapi?
Nadhani tukihamia mkoa mwingine itafaa zaidi.
Tuhame? Tunahamia wapi? Na vipi kuhusu shemeji?
Ni historia ndefu sana yenye uchungu na maumivu ndani yake. Tukihama nitakusimulia vyote.
Harmony Whisper, Wrong Life, mara tatu, maisha mabaya.
Kaka, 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 tukasinzie nyumbani kaka. Mimi mwisho nitawaacha. Kaka, kaka, kaka.
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Tochi amefariki.
Harmony Whisper, Wrong Life, mara tatu,
Tochi, hii imeshakuwa kesi nyingine. Cha kufanya tufanye utaratibu wa kumstiri mwenzetu na tuondoke haraka iwezekanavyo, tusije tukakamatwa hapa. Huyu kuku huyu inaonekana huko alikomuiba wamemfanyizia mpaka imepelekea yeye kufariki. Kwa hiyo tumtupe.
Yaani tuongelee swala la kaka hapa kupatwa na majanga, lakini swala la msosi kuku kumtupa, yaani kuku mimi namla na namla na manyoya yake. Kuku hawezi kutupwa.
Na ukitaka tugombane mimi na wewe, kuku atupwe. Uzungumzie swala la kuku kutupwa. Unajua mimi na njaa, siku ngapi hatujala huko?
Kitochi, hatuna muda wa kupoteza. Shika miguu. Shika miguu Kitochi.
Inaonekana huyu kijana walimuona wivu ameiba kuku, wakataka na wenyewe waile. Kijana,
Kitochi, hapa hatuna jembe wala hatuna koleo. Kata majani tumfunike, tuondoke haraka iwezekanavyo.
Limeniuma hili.
Hakuna muda wa kuuma, limelia, unalia nini?
Kijana inaonekana kijana. Kwa nini aibe kuku na yeye? Inaonekana kalikuwa kaloa haka. Kwa nini uibe kuku? Unatupa hasara.
Wewe Kitochi. Wewe hujui kama hii ni maiti? Funika.
Mimi na machungu.
Muombe dua. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi man afaita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alaika wa la ya'idhu man adaita wa la yadhiru man tawallaita. Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaika. Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaika bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun wal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Tochi, mimi nimemaliza. Muombe dua.
Ewe Baba ulioko mbinguni, Baba wa Yakobo, Baba wa Isaya, Baba ulioweza kumkomboa Isaya katika vitabu vya Torati vile vilivyopotea, uweze kumsaidia na huyu kijana aweze kuchukuliwa na mtu ambaye atakuwa mwema, aende akamstiri kwake kabisa. Naomba Yakobo alipowekwa na huyu kijana ndo awekwe.
Tochi, usilie. Tuondoke sasa. Hatuna muda wa kukaa hapa. Tochi, tuondoke.
Wewe kijana,
Tochi, tuondoke.
Kuku nimesahau, kuku nimesahau.
Achana na kuku Kitochi.
Kuku.
Maisha yasiyofaa inaniumiza very sad.
Sasa
Nani?
Maybe hizo vipi? Mbona hapo saizi?
Sioni.
Hauoni?
Ndiyo. Nilikuwa natoka shule nilikuwa naona vizuri, lakini nilipofika hapa hali yangu ikanirudia. Kwa hiyo sioni kabisa. Naomba unipeleke nyumbani.
Kwa hiyo hiyo hali inakuwa mara kwa mara wewe uone, si ndio? Kwa hapo uone kabisa.
Ndiyo sioni. Naomba unisaidie unipeleke nyumbani.
Sasa kwa hiyo hapa sasa hivi unataka nikupeleke nyumbani, si ndio?
Nakuomba unisaidie.
Da. Basi sawa, ngoja nikupeleke nyumbani, sawa?
Sawa.
Ah, twende. Mkono wangu.
Harmony Whisper, wrong life, mara tatu, maisha mabaya yamenigeuza mtu mwingine.
Hela mama. Wapi na wapi? Ah, mbona mimi niko hapa nakusubiria kitambo tu. Kwani uko na wapi? Ah, njoo la hapa la mama, mbona umesimamia mbali huko wenyewe? Nakusubiria hapa kitambo la mama, mbona huja kuniletea mambo ya kukuta.
Nimefika muda mimi nikawa kuangalia angalia kwa kaka sioni.
Ah, vipi la mama?
Poa vipi?
Mama. Mambo.
Poa vipi?
Mama yenyewe tunaona nimekuletea viwalo vya kuzidi.
Wow.
Niambia nikuletee maviwalo ya kuzidi kwanza, nimepita hapo nikaona hii t-shirt nikasema inakupendeza. Hebu angalia mama la mama.
Asante mpenzi. Ulijuaje?
Ah, mpenzi wangu mimi nakujulia ni kila kona, si unaelewa wenyewe.
Ndio vitu vyangu hivi.
Hebu angalia na hii kijora hapo.
Mpenzi. Nguo zenyewe kama vile zimevalika.
Ah, zimevalika hapo, mimi nimepitia hapo Tandika mbio mbio, nikapita hapo Magaza nikafua mbio mbio, nikasema nikuletee la mama.
Asante.
Hebu angalia na hiyo kijora hapo, sina kupendeza.
We, pambe hicho.
Mama, kisuruali kama hicho hapo.
Asante.
Kuna kijora ingine hii hapa la mama, hebu iangalie, si inakupendeza?
We, hivi ndio vitu vyangu mpenzi.
Hebu kwanza kigeuze kiangalie kinafanana na wewe
Kinafanana mpenzi.
au sio? Wewe si uhakika hapo. Burudani.
Mimi ndo maana nakupenda mpenzi.
Wow.
Lakini mpenzi, nina njaa.
Niambie mpenzi wangu. Swala la kula tu basi mambo madogo. Mimi yani utakachoniambia mimi niko tayari kukuzingatia mpenzi wangu. Kwa hiyo masuala madogo tuenzetu basi hapo kapata hata moja mbili tatu maisha yaendelee. Au unasemaje?
Asante.
Wewe
Vipi bwana?
umenileta wapi hapa?
Sina kupeleka kwenu, shida nini sasa mpaka unaniputa mkono?
Hapa ndo kwetu?
Mimi nakupeleka kwenu na wewe kuona uoni. Unaanzaje kuniuliza vitu kama hivi?
Hapa sio kwetu. Na kwetu tumepapita sana tu. Umekuja kunileta hapa kwako eh? Naomba urudishe nyumbani.
Kwa hiyo umeanza kuonea hapo chini?
Nimeanza kuona hapa.
Hapa chini?
Ndio nilipoanza kuona mimi. Ulikuwa unataka kunifanyaje?
Sasa unasikia? Mimi nafahamu. Nilikuwa nimekuleta hapa ili upate hata maji ya kunywa kidogo ili tukitoka na hapo wahi nyumbani.
Sasa mimi naondoka nyumbani mwenyewe.
Basi na wewe mpaka watu wasikie hapa na wewe.
Naomba uniache, naondoka nyumbani.
Wewe.
Sitaki, niache.
Wewe uone ujue utakuja upate ajali huko uanguke. Hivi ni nani huko kanirushia ndege wangu? Hii itakuwa ni gundu hili. Nikumbuke mara ya mwisho mimi nimekutana na nani. Ndio gundu lake linanisumbua. Sawa. Tamaliza.
It's a wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. It's a wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. Lo, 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 wrong life. Maisha
Na ile jelo niliokota mimi, ule wako uanze kunyaga hapa.
Umeanza manyanyaso.
Kwa blaza. Mbona unatukuta tumekaa hapa tunataka tule maandazi unatunyang'anya? Si wenyewe tuna njaa.
Yaani mwamba Lomonishazi anakaa na njaa, nyie mnakaa tu hadharani na mandazi mnajiweka weka tu. Mbona kwanza sura nyingine basi uelewi? Eh? Oya, alafu na wewe. Mbona hauna hata soda wewe, unakulaje mandazi makavu wewe? Unajifanya mkavu wewe? Kwanza nyie mbona namba ngeni mmetoka wapi kwanza nyie? Eh? Basi uelewi. Oya, basi uelewi toka changanya makaranga zenu huko. Bado mpo eh? Oya.
Salma, kwanza kabisa nimefurahi sana kukuona, maana toka ile majuzi tumeachana pale sijakuona tena, nimekuwa nakutafuta sana. Alafu jambo la pili, mimi ndo yule mtu ambaye nimeonja asali, natamani kuuchonga mzinga, natamani kuumiliki mzinga. Lengo hasa la kukusimamisha hapa, ulinichanganya sana. Nataka nikuoe, nataka uwe mke wangu wa ndoa. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Please.
Sikia nikwambie, mimi ni mke wa mtu, nimeolewa na mume wangu nampenda sana, tena nampenda kuzidi aina ya mwanaume yoyote. Usinione kuwa nimekuja kulala na wewe ukajua mimi mume wangu simpendi.
Sikiliza, kama kweli ungekuwa unampenda mume wako, unawezaje kumvulia mwanamume mwingine nguo alafu ukasema tena unampenda mume wako? Mimi najua huyo pengine anapita tu, pengine sio mtu ambaye sahihi kwako. Nisikilize, mimi nipo tayari kuwa kisamfu, sawa? Ili ni yote lazima tukate kwanza, tukipandikiza sehemu nyingine. Natamani kukuona ukiwa karibu na mimi, natamani uwe mke wangu, na ninavyosema hivi ninamaanisha. Please, naomba unipe nafasi nikuoneshe jinsi mwanamke kama wewe unavyostahili kupendwa.
Hivi wewe ni mtu gani usioelewa? Nimeshakwambia nina mume wangu na ninampenda. Haya masuala ya kukuvulia wewe nguo hayakuhusu kuingiana na mume wangu. Sio, unanielewa? Afu haya masuala ninayoyafanya mimi wewe hayakuhusu. Ukiwa unanihitaji, ukiwa na pesa zako, muda wote utanipata. Sio, unanielewa? Alafu kusema eti mwanaume unamvulia nguo, alafu unasema una mume wako haumpendi, wewe hilo swala halikuhusu. Nishakwambia nina mume wangu na ninampenda. Na iwe mwanzo na mwisho kuniambia hilo swala lako la kunioa. Sio, umenielewa?
Salma.
Niache.
Wewe Salma. Oh.
Harmony whisper, wrong life, mara tatu, maisha mabaya.
Unaenda wapi sasa?
Ah, mwanangu niache. Nimechoka.
Wewe si ndio unanisumbua muda wote, unataka nakwambia nimeshiba niache nipumzike, sasa hivi unaanza kunisumbua mtu ndani huko.
Kwa ndo unikomeshe. Yaani unanipania ina maana kwamba yaani unanikomesha. Nisitake tena.
Yaani sio nakukomesha, yaani leo nilikupania nataka niipige mpaka ikome hiyo leo. Hiyo sio nasumbua siku nyingine. Ah, twende ndani.
Ah, siendi mwanangu. Niache.
Hebu sikia bana.
Kwa hiyo ulivyotoka pale umeenda huko zako sijui umepaka sijui kidude gani hivi. Mbona siku zote upo hivyo?
Nimepaka nini? Yaani kwanza hapa mimi sijapaka chochote. Mimi nakwambia twende ndani. Alafu sikia, hayo maneno sio kuongelea nje bana.
Siendi.
Tunapa faida majirani bana. Hebu twende ndani bana.
Hata Singida. Wewe Singida ni mwanangu.
Hebu chochote basi naye. Ah, njoo basi. Njoo basi kidogo tu ya mwisho na wewe. Wewe utaniuzi nakwambia.
Ah, Singida ndani.
Ah, twende ndani. Usinichanganye.
Ah, mangu mimi sitaki. Mangu mimi sitaki, niachie.
It's a wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. It's a wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. Lo, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa inaniumiza very sad. Nilikuwa na ndoto nyingi, sasa niko barabarani tu,